Yes, bana, kama tunavyojua klabu ya soka ya Simba ndio ilikuwa klabu ya kwanza kuweza kufuzu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ni kutokana na ratiba ya fixture jinsi ambavyo ilikuwa na baadaye fixture nyingine zilivyokamilika, baadhi ya vilabu vikaendelea kukata tiketi zao katika kuingia hatua hiyo ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa nao mkeka hapa wa timu zote ambazo zimefuzu, japo bado timu mbili, kuna fixture mbili kidogo ambazo zina changamoto, kwani mpaka hivi sasa tunavyozungumza kuna timu 14 ambazo zimeshakata tiketi na kupitia kurasa rasmi zile za CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup wameshaziposti timu hizi 14 kwamba zimekata tiketi, lakini tunavyojua hatua ya makundi inahusisha timu 16 kwa ajili ya kutengeneza makundi manne na ambayo yanakuwa na timu 4 4, na baada ya hapo atakayefuzu anakwenda hatua ya robo finali. Sasa ukitizama Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kufuzu kama nilivyokueleza baada ya ushindi wa aggregate ya jumla mabao 4-2, lakini pia RS Berkane ya pale nchini Morocco ambao ni mabingwa hawa wa kombe la shirikisho kwa mwaka 2019 na timu ambayo anaichezea Tuisila Kisinda pamoja na Chama Clatous hivi sasa, na wenyewe pia wamekata tiketi ya kuingia katika hatua ya makundi baada ya ushindi mbele ya APR. Lakini pia TP Mazembe Englebert kutokea nchini Kongo na wenyewe pia wamekata tiketi ya kuingia katika hatua ya makundi. AS Otoho ambayo inatokea Congo Brazzaville na yenyewe pia wamekata tiketi. Coton Sports FC kutokea nchini Cameroon pia na wenyewe wamo ndani. ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast wenyewe pia wamekata tiketi. Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini nao tayari sports imekuwa secured katika hatua ya makundi. US Gendarmerie kutokea kule nchini Niger na wenyewe wamekata tiketi. Kama unafuatilia wa Gendarmerie walisukumizwa nje na Al Ahly katika hatua ile ya mtoano ligi ya mabingwa barani Afrika. JS Saoura ya nchini Algeria na yenyewe pia wamekata hatua ya makundi, wamekata tiketi kuingia hatua ya makundi. Tunawakumbuka Saoura waliwahi kuwa kundi moja na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam katika hatua ya makundi ya msimu ule wa mwaka 2019 2020. Lakini pia CS Sfaxien ya kutokea nchini Tunisia na yenyewe wameshakata tiketi kuingia hatua ya makundi. Al Ahli Tripoli kutokea nchini Libya na yenyewe tayari wameshakata tiketi ya kuingia hatua ya makundi, sambamba na Zanaco kutokea nchini Zambia naye pia wameshakata tiketi kuingia hatua ya makundi, na mwingine aliyekata tiketi ni Al Masry kutokea pale nchini Egypt, na tunamkumbuka Al Masry msimu ule wa 2018-19 alimtoa Simba katika kombe la shirikisho na kuweza kusonga mbele katika hatua iliyofuata. Ilikuwa ni hatua zile za awali ambapo alicheza na Simba katika uwanja, mechi ambayo ilikuwa na mvua kubwa sana katika jiji la Dar es Salaam, alafu ikaja ikamaliziwa na baadaye Simba akaenda kutoka sare bila kufungana kule nchini Misri, na baada ya hapo Simba akawa ameweza kutolewa rasmi katika michuano hiyo. Kwa hivyo hizi ni timu 14 na bado fixture mbili ambazo zitafanyika kwa ajili ya kuweza kumalizia timu hizi ziliwe 16 kama nilivyokudokeza, na hatua ya makundi itaweza kupangwa baada tu ya Simba kufuzu. Kama tunavyojua, CAF wana utaratibu kutokana na zile points ambazo timu zina accumulate, zinajikusanyia katika michuano hii ya ngazi ya klabu barani Afrika, basi wanawekwa kwenye pots tofauti tofauti, yani timu ambazo huwa zinafanya vizuri na kujikusanyia pointi nyingi katika michuano hii huwa zinawekwa katika level yake, kwa hiyo wanakuwa hawawezi kukutana zile klabu kubwa. Na hata ukitizama kwenye Champions League pia zinakuwa hivyo, ni ngumu sana kuona Al Ahly anakutana na Mamelodi kwenye hatua za mwanzo mwanzo zile, ni kutokana na points ambazo wanaweza kujikusanyia. Sasa basi ukitizama katika vilabu hivi ambavyo nimekutajia 14 ambavyo tayari vimeshakata tiketi, kuna vilabu ambavyo ni mara yao ya kwanza kuingia katika hatua hii ya makundi katika michuano hii ya kombe la shirikisho, lakini pia kuna vilabu ambavyo ni mara yao ya pili na kuna vilabu ambavyo vimeshafika mbali kama nilivyokuambia RS Berkane wao wameshachukua ili kombe mnamo 2019 na ni moja kati ya klabu ambayo inapatikana kwenye pot A, pot ya kwanza kutokana na points ambazo inakuwa imejikusanyia katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ukitizama Simba Sports Club na yenyewe tumeona katika misimu iliyopita imefanya vizuri kwa kupitia michuano ya CAF Champions League. Hii ni mara ya kwanza basically kwa Simba kuweza kufuzu katika kombe la shirikisho barani Afrika hatua hii ya makundi, kwa sababu mfumo huu wa kupanga makundi katika kombe la shirikisho inasemekana ulianza takriban mwaka 2016 kama niko sawa, na hii ni kutokana na mfumo huu kubadilika. Kama unakumbuka, ilikuwa inaitwa kombe la washindi kipindi cha nyuma, kipindi kile ambacho Simba aliweza kucheza fainali kwa msimu wa 2003 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Kwa hiyo baada ya hapo Simba hajaweza kushiriki michuano hii kufikia hatua ya makundi, kwa sababu hatua ya makundi ilianza mnamo msimu wa 2016. Kwa hiyo kama ukifuatilia records, Young Africans wameshashiriki katika hatua ya makundi kama unakumbuka, lakini pia Namungo FC na wenyewe kutokea nchini Tanzania wameshashiriki hatua ya makundi, ikiwa ni msimu uliopita ambao Simba yeye alikuwa makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika na Namungo yeye alikuwa makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika, japo Namungo hakumaliza vizuri baada ya kupoteza michezo yake yote na aliweza kuburuza mkia katika makundi haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tukirejea katika mada yetu, ni tunaangalia jinsi gani ambavyo Simba yeye na uzito wa yeye kuwekwa poti ya aina gani unakuwa, kwa sababu tumeshatizama Simba amefanya vizuri katika Champions League, kwa hiyo amejikusanyia alama nyingi na nzuri katika performance yake kwenye michuano ya CAF Champions League. Kwa hivyo sasa hiyo imefanya Simba kuweza kuwekwa katika pot A ama pot 1 katika zile timu ambazo ni magiant kwenye timu zote 16. Kuna timu 4 ambazo zina points nyingi kuliko zote na zenyewe zitakaa pot A, na yenyewe ni Simba Sports Club ikiwa ni ya kwanza, lakini pia Pyramid kutokea pale nchini Misri ikiwa ni ya pili, ikiwa ni timu ambayo imeshawahi kufika fainali ya kombe hili la shirikisho, lakini pia TP Mazembe ambaye ameshawahi kulibeba kombe hili la shirikisho, lakini pia ameshawahi kucheza fainali ya Champions League na kulibeba taji hilo la Champions League, lakini pia wa mwisho ni RS Berkane ambaye pia na yenye mwenyewe 2019 kama nilivyokukumbusha amewahi kutwaa kombe hili la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Simba Sports Club, Pyramid FC, TP Mazembe, RS Berkane wao watakaa pot 1 ama pot 1, yes, kwa sababu wao watachaguliwa tu makundi, yani itachaguliwa bendera ya Simba let's say, ambayo itaonesha hii ni klabu ya soka ya Simba, alafu katika vile vimpira vingine vitakazozungushwa italetwa poti nyingine, yani itachaguliwa Simba anakaa kundi gani. Kwa hiyo itachaguliwa, hiyo itakuwa ni raundi ya kwanza, alafu watapangwa. Kwa hiyo either Simba anaweza akawa kundi A, B, C ama kundi D. Hiyo ni kwa mfumo ambao utakuwa umepangwa, anaweza akawa kundi lolote baina ya hapo, akisambamba na RS Berkane, Pyramids FC pamoja na TP Mazembe. Kwa hivyo baada ya kupangwa hiyo raundi ya kwanza, sasa zitakuja zile timu nyingine ambazo zina points nyingi kuzifuatia timu hizi mbili, na zenyewe zitapangwa. Sasa atapangwa mwingine kuelekea kwenye kundi A, labda pengine ambalo atakuwa TP Mazembe, au atapangwa kundi B ambalo atakuwa pengine Simba, au atapangwa kundi C ambalo anaweza kawa RS Berkane, ama kundi D ambalo anaweza kawa Pyramids. Hiyo itakuwa raundi ya pili ambapo kutakuwa na timu mbili mbili, alafu kisha kutakuja raundi nyingine ya tatu ambapo kutakuwa na timu nyingine ambazo ni zile za kati ambazo hazijajikusanyia alama nyingi sana ama hazijakuwa zikifanya vizuri kwa katika michuano ya hivi karibuni mara nyingi, na zenyewe zitatupwa sasa kwenye kundi lile ambalo wako kina TP Mazembe, kina Simba na kina Pyramids na RS Berkane. Alafu kisha watakuja wale ambao pengine ni mara yao ya kwanza kushiriki ama wanashiriki mara moja, labda baada ya misimu mitatu minne ndo wanarejea tena, yani wanaoitwaga vibonde, japo basically katika performance wanaweza wakaja kuwashangaza watu, lakini katika upangaji wa makundi wanakuwa vibonde ama underdogs, na wenyewe wataweza kupangwa katika makundi hayo kwa staili hiyo ambayo watakuwa wanaweza kupanga makundi. Kwa hiyo hiyo ndivyo jinsi ambavyo utaratibu wa kupanga makundi utakavyokuwepo, na ndivyo jinsi ambavyo Simba Sports Club ananufaika kutokana na kuweza kufanya vizuri katika michuano ya CAF Champions League na kujikusanyia alama nyingi katika michuano hiyo. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaendelea, lakini watu wengi wamekuwa na wasiwasi baada ya performance ya kuona Simba ikipoteza mbele ya Red Arrows. Watu wakisema Red Arrows ni ndogo, Simba anaweza akaenda kupangwa na Waarabu, akaenda kupangwa na timu nyingine au Kukutana robo fainali na timu nyingine, lakini nafikiri kwa sasa inabidi watu wa Simba wafurahie angalau kwa kufuzu, alafu hiyo mipango katika hatua ya makundi itakuja kwa staili nyingine, kwa sababu tunafahamu kuna dirisha dogo, wanaweza wakaimarisha kikosi, lakini pia mwalimu Pablo Franco Martin atapata fursa ya kuweza kukiboresha kikosi chake, kwani ndo mechi zake za kwanza. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje kikosi hichi cha Simba kilichofuzu?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.